This is breaking news. JK breaking news. Breaking news ni kwamba zina trend sana sasa hivi yani. Uko na mimi JK ndani ya JK Online TV niko nakuletea trending news ambazo zinasonga sana katika mitandao ya kijamii hapa nchini na hata nje ambazo ziko nje. Yani imetokea kwamba kutokana na kuwa yani tunapelekwa hivi hapa si pale kwamba Betty Kyallo basi the man has been revealed siku ya jana basi hapo katika mitandao ya kijamii, na mimi nitakuwa nakusongezea basi video ambayo ilikuwa inaonyesha vile ambavyo mambo yaliendelea. Ni kwamba hapo nyuma ni kwamba zilikuwa zimetrend kwamba Betty Kyallo baada ya kupost akiwa na Somali guy akiwa ameficha uso wake ambao alikuwa ameegemea gari fulani pale hivi, alafu ndipo tukaona kwamba Betty Kyallo aliendelea kuficha, ikasemekana ni watu wengi ambao maybe walikuwa wanaenda naye, walikuwa wanatoka naye. Hali ilitokea wakati Jesse ambaye ni yule mchekeshaji kutoka kwa Churchill, ilisemekana kwamba ni yeye baada ya kujipost pale kwa katika akaunti yake Instagram akiwa amevalia kama Msomali hivi. Na Betty Kyallo tunajua kwamba ashaikuwa ametoka na watu tofauti tofauti, ashaitoka na Dennis Okari ambaye walifanya harusi ambayo ilifana sana hapo kitambo, na wakaondokea kuzaa mtoto mmoja wa kike. Na pia Betty Kyallo baada ya kukosana na huyo mpenzi wake ambaye ni Okari, Dennis Okari, aliondokea basi kutoka pia na mtu mkubwa sana hapa Kenya kutoka 001 ambaye ni governor huko sasa hivi ambaye ni Joe. Alitoka na Joe ambapo alipakua basi akazichuna hela nyingi sana kutoka kwa yule basi bilionea fulani ambaye ni Governor Joe. Alitoka pale na mansion akawa amewekeza sana katika vitu tofauti tofauti, na pia bwembwe zinasema kwamba ile beauty parlor ambayo ako nayo aliwekewa pia na Joe, na mambo mengi yamekuwa kitrend sana. Na sasa kutokana na kimya kirefu kwamba Betty Kyallo alikuwa anasema kwamba Dennis Okari ambaye alimpea ujauzito wa msichana ambaye ako naye mkubwa sana sasa hivi, ni kwamba hajakuwa akisimamia mahitaji ya nyumba, mahitaji ya masomo ya msichana wake, na ikaelekea kwamba sasa Betty Kyallo ameamua kutoka mtu mwingine, na imekuwa ni surprise kubwa sana ambapo walikuwa katika hoteli fulani huko Naivasha, na mambo yakawa basi hawezi jificha basi, kwa sababu mapenzi ya mitandaoni hawezi jificha kabisa. Na ni huko Naivasha ambako basi Eric Omondi alitutolea basi video fulani akituonyesha yule Somali guy, picha tofauti tofauti zilipigwa kuonyesha Somali guy. Basi na mimi sitakosa kukusongezea ni kuonesha ni kueleze ni nani huyu haswa ambaye basi alikuwa ni Somali guy na ni kwamba ni ukweli kwamba huyu ni Somali guy kutokana na muonekano wake, na ingawa Betty Kyallo alisema kwamba asiulizwe maswali mengi, kutokana na ile video tunaona kwamba baada ya Eric Omondi basi kuwa anamuita yule Somali guy, yule Somali guy alionekana kwenda kabisa, hataki kuzungumza na vyombo vya habari. Kwa hivyo aliondoka kabisa, na Betty Kyallo akawa anamzuia basi asiongee na wale watu, na ikawa ndio hivyo. Basi mimi nitakuwa nakusongezea ile video, alafu usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare hapa ndani ya JK Online TV. Those are the breaking news. Na mimi niko naitwa JK, nitakuwa nakusongezea habari zingine ambazo zitakuwa zinakuja. Basi usikose kusubscribe, usikose kulike, comment na kushare, na unipe maoni yako hapo chini. Je, hii nayo itadumu kutokana kwamba Betty Kyallo unajua ametoka na watu wengi sana, wengi sana, wengi sana. Ni mtangazaji tunamjua ni wa kutoka K24. Kila Saturday tunamkuta pale kwa K24 na Up Close. Wewe nipe maoni yako hapo chini. Mimi niko naitwa JK ndani ya JK Online TV.
Kuja haraka, kuja karibu. Betty, Betty, Betty. Sasa. Jamani, Somali guy. The Somali guy. Boss, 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 boss.